Kuomba. Amen. Ya. Watu wengi hawafungi na kuomba kwa excuse mbalimbali, kwa sababu mbalimbali. Amen. Wengine wanasema sina muda, kwa nimetingwa na kazi. Na ukiangalia unakuta kweli amefanyaje? Ametingwa na kazi. Amen. Wengine wanasema sina mahali pa kwenda kuombea. Amen. Hapa nyumbani pana makelele, kazini kuna watu wengi, sina mahali pa kwenda kuombea. Wengine sababu mbalimbali. Amen. Wengine wanakuwa wamechoka sana. Kwa hata kama na mahali pa kuombea bado hawezi kuomba kwa sababu amechoka. Haleluya. Ya, kwa hiyo kuna sababu nyingi mbalimbali, lakini kweli ni kwamba ukijua umuhimu wa kufunga na kuomba, hizo sababu zote unaziondoa. Haleluya. Ukijua umuhimu wa kufunga na kuomba, hautakosa muda wa kufunga na kuomba. Amen. Ukijua umuhimu wa kufunga na kuomba, hautasubiri company kwamba paka tuwe wengi ndo nianze kufanyaje? Kufunga na kuomba. Haleluya. Ukijua umuhimu wa kufunga na kuomba, hautasema nimechoka, kwa sitafunga na kuomba awamu hii, au leo sitaomba kwa sababu nimefanya nimechoka. Kwa hiyo hizo visingizio vyote anavyovitoa mtu ni ishara ya kwanza kwamba hajui umuhimu wake. Haleluya. Hajui umuhimu wa kufunga na kuomba kunamsaidia nini yeye katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo siku ya leo nataka tuangalie umuhimu wa kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Biblia inaweka pressure katika hili eneo kiasi kwamba lazima tuwajue kwamba hili jambo ni nini? Ni muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwanza Biblia inaonyesha kwamba kufunga na kuomba ni muhimu kuliko maji au kuliko kunywa maji. Haleluya. Kufunga na kuomba ni muhimu kuliko kukata kiu. Amen. Katika Mathayo sura ya 4, nadhani tunafahamu huo mstari. Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Yesu alikuwa amefunga na kuomba, amen. Alipomaliza kubatizwa akafunga na kuomba. Lakini point ni kwamba aliacha habari za kula na nini na kunywa. Amen. Kwa hiyo kufunga na kuomba ni muhimu kuliko kufanyeje? Kunywa maji au soda. Ni kweli sisemi kwamba maji hayana umuhimu, lakini ukiweka katika vipaumbele, Biblia imeweka kufunga na kuomba juu ya kunywa. Amen. Kwa maana nyingine kufunga na kuomba pia ni muhimu kuliko kula. Haleluya. Ndio maana tunafunga, tunaacha kula, kwa sababu kufunga na kuomba ni muhimu kuliko kufanyaje? Kula. Amen. Ya, kufunga na kuomba ni muhimu kuliko usingizi. Haleluya. Najua yanaanza maji, inaanza hewa, yanafuata maji, inafuata usingizi, ndio inafuata chakula. Amen. Lakini kufunga na kuomba ni muhimu kuliko hata usingizi. Katika Mathayo sura ya 26 mstari wa 40, Yesu analaumu wanafunzi wake, anawaambia hamkuweza kukesha nami pamoja nami hata saa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli mnalala, lakini kuomba muda huu kulikuwa ni muhimu kuliko usingizi wenu. Mathayo sura ya 26 mstari wa 40. Amen. Kufunga na kuomba ni muhimu kuliko usingizi. Amen. Hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Yaani mkaachana na mambo ya usingizi, angalau mkaomba basi. Lakini leo watu wanaenda kulala, wanaacha kuomba. Amen. Kwa sababu hawajui kwamba kufunga na kuomba ni muhimu kuliko usingizi. Haleluya. Sababu wakati mwingine adui zako wanakusubiri ulale. Amen. Wewe umeweka usingizi mbele na wao wanakusubiri ufanyaje? Ulale. Biblia inasema nini? Wanafunzi wa no. Yesu alitoa mfano wa mtu mmoja aliyepanda ngano, si ndio? Watu wakamuuliza kwamba Bwana, limepata wapi magugu? Mbona tulipanda ngano? Akasema hivi, walipolala ndipo adui alipopanda nini? Magugu. Hakuwa na maana kwamba hawakutakiwa kulala kabisa, lakini walilala wakiwa wameacha mambo muhimu hayajafanyika. Haleluya.
Kuna mambo muhimu inabidi uyafanye kwanza kabla ya kufanyaje? Ya kulala. Kuna mambo yanatakiwa yapewe kipaumbele juu ya usingizi, juu ya chakula na maji. Amen. Yasipopewa hayo kipaumbele, tutakuta magugu yameota. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengi sana wameamka asubuhi wakakuta magugu kwenye maisha yao. Amen. Kwa sababu hawakuweka maombi mbele ya usingizi. Waliweka usingizi mbele ya maombi. Adui akapanda magugu. Haleluya. Kwa hiyo kufunga na kuomba ni muhimu kuliko usingizi. Amen. Yes, lakini cha ajabu ni kwamba kufunga na kuomba ni muhimu kuliko huduma. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuliko nikuhudumie wewe, natakiwa nikafunge na kuomba kwanza. Utaona mara nyingi tu Yesu anawaacha makutano, anaenda kuomba. Haleluya. Anawaacha, wamekuja kusikiliza neno, wamekuja kuponywa, anawaacha, anaenda kuomba, kwa sababu kufunga na kuomba ni muhimu kuliko hata huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuliko huduma. Amen. Kwa hiyo kufunga na kuomba ni muhimu. Mtu ambaye anahisi hana company, hana muda, hana nini, kwa sababu tu hajajua umuhimu wake. Amen. Watu wana muda wa kufanya huduma, wana muda wa kuomba. What are you doing? Amen. Wana muda wa kula, hawana muda wa kufanyaje? Anakwambia nimetingwa, muulize hauli? Haleluya. Haulali? Kama una muda wa kulala, una muda wa kula chakula, wewe una muda wa kufunga na kuomba, unao, ila umekosa jinsi ya kuweka vipaumbele. Haleluya. Lakini Biblia inasema wazi pia kwamba kufunga na kuomba ni muhimu kuliko mapenzi. Haleluya. Anaongea Paulo na wanandoa katika Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 5. Amen. Anasema kufunga na kuomba ni muhimu kuliko mapenzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 5. Amen. Kwa hiyo hao wanaosema hawana muda wa kufunga na kuomba, utakuta haya yote wanayafanya, wakati Biblia imesema haya yote sio muhimu kama kufunga na kuomba. Hiyo ni ishara kwamba hawajajua. Amen. Wana muda wa kunywa, utawakuta wanakunywa Sprite, wanakunywa soda, wanakunywa juice, wana muda mpaka wa kutengeneza juice za matunda. Anazisaga we, anatengeneza, anakunywa. Unaenda kuuza? Ah, nakunywa mwenyewe na familia yangu. Ah, una muda mpaka wa kusaga matunda? Eh. Ila muda wa kufunga na kuomba? Ah, si nimetingwa sana. Nimetingwa sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupika peke yake kunachukua muda mwingi sana. Kupika tu, kwa sababu kuna muda unawaza nini cha kupika. Unaenda sokoni kununua nini cha kupika. Unakuja unaanza kuandaa cha kupika, unapika, unakula, kuna mapumziko baada ya kula, kuna kuosha vyombo baada ya kula. Wote huo ni muda mrefu sana. Amen, ambao unapotelea hapo. Lakini mtu anasema nimetingwa, sina muda wa kuomba. Ratiba yangu imebana sana. Haleluya. Pengine mtu ambaye alibanwa sana na ratiba yake ni Yesu. Alikuwa na miaka hii mitatu afanye kila kitu alichojia. Unaelewa hiyo ni sio kazi ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe una miaka mingi mpaka hujui ni mingapi. Amen. Lakini Yesu alikuwa anajua kabisa ndani ya hii miaka mitatu natakiwa nifanye kila kitu nilichojia. Biblia inasema kwamba unabii wote na Torati ilitakiwa avitimize Yesu ndani ya miaka hii. Ratiba yake ilibana sana, sio mchezo. Kila kitu akikifanya anasema kama ilivyokuwa imeandikwa. Kila kitu akifanya. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa atimize yaliyoandikwa kuanzia Mwanzo mpaka Malaki ndani ya miaka mitatu. Mambo ambayo ilichukua miaka kama 5,000 kuyaongea. Amen. Najua Biblia imechukua miaka kama 5,000 kuiongea tu. Kacha kacha kacha. Haleluya. Mambo ambayo ilichukua miaka 5,000 kuyaongea, Yesu alitakiwa ayatimize ndani ya miaka mitatu. Ayatimize yote aliongea Isaya, Ezekieli, Musa, ayatimize yote ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo alikuwa busy sana. Lakini ubize wake haukumfanya akose nafasi ya kufanyaje? Ya kufunga na kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata ungekuwa busy kiasi gani bado hujamfikia Yesu. Hujamfikia, alikuwa busy sana. Alikuwa busy sana. Amen. Muda wake wa kulala ulikuwa ni wakati anasafiri kutoka eneo moja kwenda lingine. Amen.
Maana utaona muda mwingi Yesu akiwa baharini, yeye alikuwa amefanyaje? Amelala. Huo ndio angalau muda wake alionao. Usiku yuko mlimani kuomba. Asubuhi mapema watu wamefika wanataka huduma. Haleluya. Alikuwa busy sana ratiba yake, lakini bado alikuwa na muda wa kutosha wa kufunga na kuomba. Amen. Hauna kisingizio chochote cha kukosa muda wa kufunga na kuomba isipokuwa ujinga. Haleluya. Nirudie tena. Hauna kisingizio chochote cha kukosa muda wa kufunga na kuomba isipokuwa nini? Ujinga tu.
Amina.
Ukiona mtu anasema hana nafasi ya kufunga na kuomba ni mjinga tu. Msamehe. Amen. Muulize hauli? Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mambo yaliyokufanya uwe busy. Unajua rafiki yangu mmoja aliongea kauli moja nilipenda. Akikupigia simu akikwambia, "Ya, mimi naona nakupigia simu tu wewe unipigii." Ukamwambia, "Ah, nimetingwa sana." Sasa kwa ulivyotingwa ukaamua uniondoe kwamba mimi sio wa muhimu kwako. Kwa nini mimi nisiwe miongoni mwa mambo yaliyokutinga? Eti. Na nikaona ina make sense. Eti. Yani kwa nini maombi yasiwe ni miongoni mwa mambo yaliyokufanya uwe busy? Kwa nini ulivyoona uko busy ukayatoa? Ni kwa sababu uliona hayana umuhimu sana kama kula, kulala, kuvaa, kwenda shopping, kwenda kwa best yako kupiga story. Haya yote yalionekana muhimu sana. Haleluya. Ndivyo Yesu anavyojisikia. Amen. Kwamba ikiwa kweli umetingwa, lakini kwa nini ukaniondoa mimi kwenye ratiba yako? Kwa nini usiondoe mambo mengine? Haleluya. Kwa nini usiondoe muda wa kuangalia TV? Amen. Kwa nini usiondoe huo ili ukapata muda wa kufunga na kuomba? Haleluya. Moja kati ya tatizo la TV ni kwamba wao wanakuchagulia cha kusikiliza, wewe hauchagui. Kwa hiyo ni ukoloni mambo leo. Haleluya, hebu tuachane na. Lakini hauna kisingizio chochote cha kutokufunga na kuomba isipokuwa ujinga tu. Ndio sababu ya msingi kwa nini watu wengi hawaombi. Ni kwa sababu hawajui kuna umuhimu gani katika kufunga na kuomba. Wow, katika wiki hiyo tutakuwa tunaangalia moja moja ya umuhimu wake, na sio tu kuangalia lakini practical. Amen. Tutakuwa tukiingia katika vitendo kwamba inatusaidia nini katika kufunga na kuomba, kwa maana kwamba tunapomaliza maombi ile faida ya kufunga na kuomba tuwe tumeipata.
Amina.
Sio tumejifunza tu, lakini tumefanyaje?
Tumeipata.
Tumeipata. Amen. Lakini leo nataka tuangalie tu chache ambazo Biblia inazifundisha. Haleluya.
Amina.
Namba moja, kuwepo mbele za Mungu. Amen. Faida ya kwanza ya kufunga na kuomba ni kupatikana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatimaye unapatikana mbele za Mungu wakati wa kufunga na kuomba. Tuko busy sana na mambo mengine kiasi kwamba mbele za Mungu hatupatikani. Amen. Hata ukiwa umekaa tu bado kichwa chako kiko busy, kina mambo yanaendelea mazito kichwani mwako. Kwa hiyo hupatikani mbele za Mungu. Amen. Lakini wakati wa kufunga na kuomba ni wakati ambao unapatikana mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Labda nikwambie kwamba swali la kwanza kabisa katika Biblia linaitwa Adamu uko wapi? Amen. Swali la kwanza kabisa, kiulizo cha kwanza kinatokea katika Biblia kinauliza nini?
Adamu uko
Adamu uko wapi? Uko wapi Adamu, uko wapi? Haleluya. Swali la kwanza kabisa la Mungu kuuliza ni uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Anasema Bwana Mungu akamwita Adamu Akamwambia, uko wapi? Amen.
Amina.
Bwana Mungu akamwita Adamu akasemaje?
Uko wapi?
Uko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Manake kupatikana mbele za Mungu ni muhimu kuliko nguvu zako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu anakutaka wewe kabla ya nguvu zako.
Amina.
Ni kweli Biblia inasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote na mali zako zote, lakini uwepo wewe kwanza.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu anakutaka wewe kuliko hela zako.
Amina.
Seme hii sadaka pelekeni kanisani. Wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakutaka wewe kuliko akili zako. Kwa sababu katika mambo anayotaka Mungu kufanya na wewe, akili zako hazina mchango mkubwa. Haleluya. Nguvu zako pia hazina mchango mkubwa. Haleluya. Fedha zako pia hazina mchango. Mungu anataka jambo kufanya na wewe ni kubwa kuliko hela zako.
Amina.
Kwa hiyo anataka wewe ndiye uwepo. Haleluya. Nasoma hata research za ndoa zinaonyesha watu wako busy sana kutafuta hizo hela kiasi kwamba hawana muda wa kula hizo hela tena. Haleluya. Hana muda wa kula hizo hela na familia yake. Watoto wanamuuliza, mama, baba anafananaje? Eh? Kisa yupo kutafuta nini?
Hela.
Hiyo ndoa itapata matatizo.
Ndio.
Kwa sababu hata mke naye swali lake litakuwa lile lile la Mungu. Uko?
Wapi?
Sio kwamba hajui, anajua uliko, lakini unatakiwa uwe hapa saa hizi.
Ndio.
Unarudi saa 6, unaondoka saa 9. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unarudi watoto wamelala, unaondoka watoto wamelala. Hujui watoto wana tabia gani? Hujui hata familia yako tu yenyewe itaharibika.
Ndio.
Swali la watoto na yenyewe linakuwa lile lile la Mungu. Mama yuko wapi? Tunashinda tu na dada wa kazi. Mama yuko wapi? Dada wa kazi mwenyewe hujamlea wewe, unajua anawafundisha nini watoto ukiondoka. Haleluya.
Amina.
Utakuta watoto ni Wakristo kwa dini, ila wana dini nyingine katika maadili. Kwa sababu mama hayupo, mama wala baba hawapo, wako bize. Haleluya. Kwa na sisi tunachukua lile lile swali la Mungu. Mama yuko wapi?
Ndio.
Huyo baba yuko wapi? Haleluya.
Amina.
Tuachane naye. Lakini swali la Mungu lilikuwa Adamu uko wapi? Itakiwa saa hizi uwepo hapa tu tunaongea. Where are you?
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu anakutaka wewe kwanza hudhuria mbele zake.
Amina. Amina.
Hudhuria. Msikie anaongea nini.
Amina.
Hata kama hataongea kitu basi patikana tu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo upatikanaji. Amen. Sasa kufunga na kuomba kunatusaidia tupatikane mbele za Mungu. Amen. Maana ukishafunga ukaenda siku ya 3, siku ya 4, hauendi sokoni. Mungu anasema hatimaye nimempata.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo kunatusaidia tuweze kupatikana mbele za Mungu. Haleluya.
Amina.
Lakini namba 2, kufunga na kuomba ni nafasi ya kushughulika na dhambi binafsi. Amen. Ni nafasi ya kushughulikia dhambi binafsi. Amen. Je, kuna dhambi ambayo unashindana nayo mpaka leo? Unashindana nayo kila siku, unasema Mungu, kuanzia leo ndo nimeacha. Kesho tena unasema Mungu, kuanzia leo sasa ndio nimefanyaje? Nimeacha leo. Kesho nasema tena kuanzia leo nimeacha.
Amina.
Unajua hiyo dhambi inakula katika mwili. Haleluya. Ngoja nieleze kwanza tofauti ya kufunga na kuomba. Amen.
Amina.
Kufunga kunashughulika na mwili, kuomba kunashughulika na roho. Haleluya. Kufunga tunaudhibiti mwili. Amen. Lakini kuomba tunashughulika na roho. Kwa maana nyingine, kufunga ni shughuli ya kimwili, Kuomba ni shughuli ya kiroho. Haleluya. Ndio maana hata Waislamu wanafunga ila hawaombi. Haleluya. Mabudha wanafunga ila hawafanyeje?
Awaombe.
Kwa sababu kufunga ni shughuli ya kimwili. Amen. Lakini kuomba kuna mtaji mtu wa rohoni ndio anafanyaje?
Aombe.
Anaomba. Amen.
Amina.
Sasa mwili, sikiliza. Mwili, yani mwanadamu ni roho, ana nafsi, anaishi ndani ya nini? Ya mwili. Amen. Sasa hapa katikati mimi ni nafsi, huku kulia, niweke hivi. Hii nguzo ni mwili, ni dunia. Sawa? Ni dunia kwa maana kwamba yuko shetani na mengineyo. Amen.
Amina.
Hii ni dunia, yuko shetani na mambo mengine. Alafu hii nguzo ni Mungu. Amen.
Amina.
Sasa huku kutakuwa roho, alafu kutakuwa nini? Mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kadiri ninavyozidi kuwa karibu na dunia huku, ndivyo ambavyo nakuwa mbali na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Amen. Kadiri ninavyozidi kula na kufanyaje na kuwa busy na mambo ya dunia, nakuwa mbali na Mungu. Sasa kufunga ni kukata huku ili niweze kwenda kirahisi huku, kwa sababu hizi Biblia inasema zinashindana. Hii inavuta na hii inavuta na hii inavuta na hii inavuta. Kufunga ni kupunguza nguvu upande huu ili niweze kwenda upande huu kwa urahisi. Haleluya. Kwa hiyo kufunga ni kupunguzia mwili nguvu yake ya kuvuta ili niweze kwenda upande wa roho. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo utakuta kwamba wakati wa kufunga na kuomba ni wakati muhimu sana wa kushughulika na dhambi binafsi, kwa sababu ukiwa huku hata huwezi kuziona, huwezi kuzishinda.
Ndiyo.
Lakini kadiri unavyosogea upande wa roho ndivyo zinavyoonekana na unapata nguvu ya kufanyaje? Ya kuzishinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen. Ziko dhambi binafsi ambazo kila mtu anang'ang'ana nazo kwamba mimi hii lazima niishinde. Leo nimeshinda Bwana, kesho ipo. Kesho tena kesho. Unahitaji kufunga na kuomba. Amen. Kwa sababu kufunga na kuomba unakuwa umeinyima chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nikwambie, mwili kama mwili wenyewe hauna shida, lakini ni ule udunia ulioingia kupitia dhambi siku ya Adamu alipotenda dhambi. Amen. Yes. Kwa hiyo ule udunia tunaupunguza sasa unapokuwa katika kufunga na kuomba. Amen. Kwa hiyo ninachokiongelea ni kwamba kufunga na kuomba kuna kusaidia au kunakupa nafasi ya kushughulika na dhambi binafsi. Kwa ziko dhambi binafsi ambazo unashindana nazo pengine na zingine hata huzijui. Amen. Zingine hujui kwamba zipo. Lakini wakati wa kufunga na kuomba ndio wakati ambao Mungu anaweza akanyosha kidole akasema, lakini jinsi unavyomjibu yule huwa sipendi. So, kumbe huwa hupendi. Sasa ningeongea lini na wewe upo busy? Amen. Lakini jinsi unavyoshughulika na jambo fulani sipendezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo huwezi kuyasikia wakati uko busy na shughuli za dunia. Amen. Hayo utayasikia wakati umetulia mbele za Mungu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni nafasi ya kudili na dhambi binafsi. Na moja zinazotesa watu wengi ni kiburi na kujiona upo chini sana. Zote ni tatizo. Amen. Kuna wengine kwa kuepuka kiburi wameji underestimate. Pia ni shida mbele za Mungu. Amen. Kwa sababu wanaogopa kuwa na nini? Na kiburi. Kwa wameji underestimate, hawaamini kwamba wanastahili chochote. Wakienda mbele za Mungu wanasema sisi ni panzi tu, sisi ni sisimizi. Mungu hakuumba sisimizi kwa mfano wake. Haleluya. Alikuumba wewe kwa mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna namna ambavyo wanatembea, wanahisi ndio wapo wamekuwa wanyenyekevu, kumbe mbele za Mungu pia wamekosea. Okay? Kwa sababu wameenda chini ya mstari wa Mungu. Hiyo ni dhambi ambayo ni binafsi sana na itachukua kuwe karibu sana na Mungu ili aweze kukuambia kwamba tatizo unajichukulia chini sana. Amen. Umejichukulia kawaida sana, haupo hivyo, na kwa kufanya hivyo unanikosea. Amen. Lakini kipo pia kiburi. Okay? Kipo kiburi. Unajivuna mno. Nilikutana na mtu mmoja anajivuna, nikasema kwa kweli, huyu sasa huyu ndo anajivuna. Anajivunia elimu ya dunia. Haya bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni ishara ya kwanza kwamba huyu jamaa hayupo sana kwenye kufunga na nini.
Na kuomba.
Kuomba. Tutaona huko mbele kufunga na kuomba kuna kunyenyekeza.
Amina.
Amen. Watu wengi wanaomba Mungu ninyenyekeze, usije uombe hilo ombi hata siku hiyo moja. Yeye amesema nyenyekeeni, na wewe unasema ninyenyekeze, na yeye tena anasema nyenyekea, na wewe tena unasema ninyenyekeze. Miscommunication. Haleluya. Hamuelewani lugha. Na kimsingi Mungu akisema akunyenyekeze utajuta. Haleluya. Kwa sababu maana ya kunyenyekeza ni kwamba akuinue, ainue maadui ambao watakufanya wewe ujione wewe ni mdogo. Sasa mpaka ukaje ujione wewe ni mdogo, wamekunyosha. Haleluya. Yesu atakufanya mambo, atakusumbua sumbua mpaka utasema kumbe mimi sina lolote. Hapo sasa ndio Mungu anajibu maombi yako ya kufanyaje? Ya kunyenyekeza. Kwa kimsingi unapoomba Mungu akunyenyekeze, unaomba Mungu alete mabaya kwako. Amen. Lakini nafasi ya kufunga na kuomba ni nafasi ya wewe kujinyenyekeza. Tutajifunza zaidi siku za mbele.
Amina.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni nafasi sasa ya Mungu kushughulika au kukuonesha zile dhambi zako binafsi. Je, umekuwa na kiburi? Amen. Je, unajivuna juu ya kitu fulani ambacho Mungu alikupa? Juu ya kipawa fulani, juu ya elimu yako, juu ya pesa zako. Je, unajivuna? Unaweza usijue, ukahisi wewe ni mnyenyekevu. Na kuna wengine wanajivuna juu ya unyenyekevu wao, nacho ni kiburi tena. Haleluya. Je, kusikia mtu anasema yani katika unyenyekevu? Ah, mimi ni mnyenyekevu jamani. Tayari ana kiburi juu ya unyenyekevu wake, ashatoka nje ya mstari. Haleluya. Dalili ya kwanza ya kwamba wewe ni mnyenyekevu ni pale unapojiona wewe sio mnyenyekevu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Dalili ya kwanza ya kwamba wewe ni mnyenyekevu inaweza kuwa ni pale unapojiona wewe sio, manake unaona nina kazi ya
Mwenye na kufanya.
kufanya ili ni. Sasa ukishajiona mimi tayari ni mnyenyekevu, sasa sina cha kufanya tena, tayari mimi tayari niko sawa. Tayari haupo sawa. Hiyo ni dalili kwamba haupo sawa. Haleluya.
Amina.
Lakini zote hizo huwezi kuzigundua katika hali ya kawaida. Unahitaji usogee mbele za Mungu katika kufunga na kuomba, ndipo utakapoweza kujua vitu vya ndani kama hivyo ambavyo ni very private. Watu wote tunaweza kusema Mama Neema ni mnyenyekevu, lakini Mungu akasema huyu ana shida huyu. Kwa sababu mitazamo ya watu na mitazamo ya Mungu huwa ni tofauti.
Amina.
Haleluya.
Kabisa.
Ayubu alijiona ana dhambi na watu walimuona ana dhambi. Mungu akasema Ayubu ndio mtakatifu.
Mm.
Different.
Amina.
Haleluya. Yeye mwenyewe anajiona bado na watu wanamuona bado, lakini Mungu anasema ya huyu ndio mmoja mwenye haki duniani. Haleluya. Sasa yote hayo huwezi kuyajua mpaka utakaposogea mbele za nani? Za Mungu. Amen. Kwa hiyo ni wakati maalum sana wa kushughulika na dhambi zako binafsi, makosa yako binafsi ambayo yanakuzuia Mungu asikupeleke sehemu anayotaka.
Mm.
Amen. Ambayo pengine pia yanafungulia mlango wa shetani kuingilia maisha yako. Haleluya. Kwa sababu dhambi haimuondoi Mungu, ila dhambi inaondoa ulinzi wa Mungu. Amen. Yes. Dhambi haimuondoi Mungu ndani yako, ila dhambi inaondoa neema ya Mungu kwako. Dhambi inaondoa kibali cha Mungu, dhambi inaondoa ulinzi wa Mungu kwako. Ila Mungu anabaki ili akusaidie. Sasa akiondoka naye nani atakusaidia tena? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pata muda wa kufunga na kuomba ili Mungu ashughulike na mambo yako binafsi ambayo mengine tunaweza tukawa tunayajua lakini hauambiliki. Amen. Ya, kuna watu hawaambiliki. Yaani hamna namna ya kumwingia ukamwambia kwamba unajisikia sana mtumishi. Hamna hiyo namna.
Mm.
Amen. Ni nafasi yake ya kufunga na kuomba ndio anaweza akapata neema mbele za Mungu. Mungu akamwambia tatizo hauambiliki chochote.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kunatusaidia kushughulika na dhambi binafsi. Amen.
Amina.
Dhambi binafsi ni wakati wake wa kuzishughulikia. Lakini pia kunatupa kuyafikia mafunuo.
Namba 3.
Yes, namba ngapi? Namba 3, yes. Kufunga na kuomba kunatupa kuyafikia nini? Mafunuo. Amen.
Amina.
Mafunuo, yale mambo yaliyojificha sana. Of course na dhambi pia hizo za private, hizo dhambi binafsi nazo zimejificha, lakini yako mengineyo pia ambayo huwa yako ndani sana. Amen. Katika wakati wa kufunga na kuomba ni wakati wa Mungu sasa kuyafunua, maana sasa angalau unapatikana, si ndio?
Amina.
Ehe, anaweza sasa akaanza kukufunulia kitu hapa. Amen. Ni wakati wa kuyafikia mafunuo. Wakati mwingi sana tupo nje ya mstari wa nani? Wa Mungu na tusijue. Amen. Tupo nje ya mstari wa Mungu. Wakati Mungu ananiita kufanya huduma, ilikuwa mwezi wa 11 mwaka 2015. Nimetoka nyumbani likizo, nimekuja chuo. Nimefika tu chuo, kwanza nyumbani kule Mungu akaniambia, nimekaa usiku saa 4. Akaniambia kesho rudi Dar es Salaam. Kesho. Sasa sijajiandaa, sijafanyaje. Basi nikatii. Pale pale nikamwambia mimi kesho naondoka. Akasema unaondoka ghafla hivyo si nini nini. Sikutaka kuambia nini kinaendelea ndani. Ila nimsikia Mungu nimekaa mezani anasema kesho rudi Dar es Salaam. Basi kesho kweli nikapanda gari nikawa nakuja. Maana hata tiketi sikukata, kwa nikapanda tiketi za mwisho huko, yani ovyo. Nimefika Dar nikakuta sina raha, sina amani. Sasa kuna kitu hakiko sawa, ni kitu gani nilitafuta au nimetenda dhambi au kuna issue gani sikuipata. Amen. Basi nikaamua nianze kufunga na kuomba. Funga sijui siku kama 20 hivi. Baadaye Mungu akaja akaniambia anza huduma kama nilivyokuwa nimekuambia. Neno langu la muhimu nalotaka ulione ni kama nilivyokuwa nimekuambia. Mpaka leo mimi sikumbuki ni lini Mungu aliniambia anza huduma. Ila siku ninayosikia ndo ananiambia kwa mara ya kwanza, yeye anasema kama nilivyokuwa.
Nimekuambia.
Kwa nilisha miss long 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 ago. Haleluya. Nilikuwa tayari niko nje ya wapi?
Ya mstari.
Lakini mimi ndo hadi leo nasema mimi siku ile ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 11. Sasa ndo nilisikia kwa mara ya kwanza, lakini nasikia kwa mara ya kwanza yeye anasema kama nilivyokuwa nimekuambia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilikuwa ninaishi nje ya mstari wa Mungu. Sasa sijui hata aliniambia lini. Na sijai hata kuuliza kwamba kwani ilitakiwa nianze lini. Haleluya. Wakati mwingi tuko nje ya mstari wa Mungu. Amen. Na hatujui. Tuko mbali kabisa. Mungu anataka ufanye hiki, wewe unafanya kingine. Mungu anataka uwe hapa, wewe haupo. Amen. Lakini ataongea na wewe saa ngapi? You are too busy. Amen. Ataongea na wewe saa ngapi? Upo busy sana. Kienda kulala unajitupa tu. Haleluya. Hata ukiamka huna hata muda wa kutafakari labda aliongea kwa ndoto, maana unaamka upo nje ya muda. Too busy. Haleluya. Ataongea na wewe saa ngapi? Kwa wakati huu sasa ndio wakati angalau umepatikana, anaanza kukupa mafunuo ya mapenzi yake. Amen. Kwa kufunga na kuomba kunatupa access to revelation. Amen. Kuyafikia mafunuo ya mapenzi ya Mungu ni yapi? Mungu anataka niwe wapi? Mungu anataka nifanye nini? Kwa katika kufunga na kuomba ndipo nikagundua kwamba Mungu anataka nianze huduma kama alivyokuwa ameniambia. Haleluya. Unajua kitu kimoja, Mungu akiongea weza hujaelewa au hujasikia, that is not excuse. Haleluya. Kwamba hujaelewa au kwamba hujasikia, ulitakiwa uelewe. Unajua ukivunja sheria, sawa, ukaenda mahakamani ukasema mimi nilikuwa sijui sheria, hiyo sio sababu ya wewe kupona. Unafungwa jela kwa sababu ni wajibu wako kujua katiba ya Tanzania inaongea nini. Ni wajibu wako kuijua. Situambie sikuijua. Haleluya. Serikali ikitoa tangazo hapa, ikatoa tangazo kwenye vyombo vya habari kwamba kesho watu wote msipatikane Tegeta, ukapatikana, ni halali yao. Usiseme sikusikia tangazo, ni wajibu wako kusikia. Wao watatoa kwenye televisheni ya taifa, wewe ni wajibu wako kusikiliza televisheni. Wao wanafikiri kwamba muda wote wewe umekaa kwenye televisheni ya nini, kumbe wewe unaangalia nini za kwako unazotaka wewe. Haleluya. Lakini ni wajibu wako kusikia. Vile vile Mungu akiongea ni wajibu wako wewe kusikia. Amen. Usiposikia madhara yatakayokuja ni halali yako. Amen. Na ndio maana lazima uje karibu na Mungu ili ujue pengine jana aliongea, angalau basi leo upatikane ujue. Sababu jana hukupatikana, sasa na wiki nzima hujapatikana, mwaka mzima hujapatikana. Oho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa kunatupa kuyafikia mafunuo ya mapenzi ya Mungu. Inawezekana mpaka leo upo nje ya mstari sana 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 sana. Lakini hauwezi kujua kwa sababu hauna muda wa kusikia anapoongea. Amen. Lakini pia Mungu huwa anaongea kwa mafumbo sana. Unaweza ukahisi hajaongea, kumbe hapo ndo ameshamaliza. Jana nilikuwa na kijana mmoja akaniambia, sasa kwa nini anaongea mambo magumu hivyo kwangu na anajua siwezi kuelewa? Sasa ni kazi yako kuelewa. Alikuwa ananielekeza maono anayoyaona na mandoto, nikamwambia hii inaongea hivi. Kwa nini Mungu anaongea vitu vigumu hivyo na anaelewa siwezi kuelewa? Yes, anajua huwezi kuelewa, lakini anaongea hivyo ili usogelee uelewe. Amen. Kwa sababu akiongea lugha rahisi atakuwa anakutia moyo kubaki huko huko. Amen. Je, unajua kadiri unavyozidi kuwa mbali na Mungu ndo anaongea lugha ngumu. Ila ukiwa karibu anaongea kawaida tu. Kwamba ondoka ondoka. Lakini ukiwa mbali utaona tu kitu kumbe ndo anamaanisha ondoka. Sasa wewe kwa sababu uko mbali utabaki hapo hapo. Utasikia tu bomu la Mbagala puf. Haleluya. Wow, Paulo, nataka tusome Biblia kidogo. Paulo ni mtu ambaye alikuwa ana mafunuo sana. Amen. Mpaka yeye mwenyewe alikuwa anajiogopa.
Amen.
Ana mafunuo sana. Angalia katika Wakorintho wa pili sura ya 12. Anaongea habari ya neema ya Mungu aliyopewa ya kumjua Mungu kiundani sana. Mpaka leo tunanufaika na neema aliyokuwa nayo. Wakorintho wa pili sura ya 12. Sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Yatosha. Haleluya. Nitafikiria nini? Maono na mafunuo ya Bwana. Amen. Anaanza kusema, namjua mtu mmoja katika Kristo yapata miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu anajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi, akasikia maneno yasiyotamkika. Jamaa huyo alikuwa deep sana. Kimsingi hapa ameongea kwa mafumbo, lakini alikuwa anajizungumzia yeye mwenyewe. Amen. Akasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Yaani nyinyi hamtaweza kuyajua niliyoyasikia huko. Nyinyi mpo bado sana, mpo bado. Nyinyi niambie tu habari za kuacha dhambi, kujitakasa. Haya mengine najua kuna mambo nimeenda mpaka mbingu ya tatu nikayasikia ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Haleluya. Kwa alikuwa ni mtu wa deep revelation. Ndani sana. Kwa na mafunuo ya ndani sana. Kimsingi alituletea ufunuo ambao ulikuwa ukawaletea shida hata wale watangulizi wake ambao hadi leo bado unawaletea shida watu wa dini. Amen, viongozi wetu wa dini. Unaitwa haki kwa imani. Kwamba mwanadamu anahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu tu, sio kwa kufanya kitu chochote. Ni Paulo alileta huo ufunuo. Amen. Japokuwa ulikuwepo tangia siku za kwanza, lakini kanisa la kwanza lote hawakuweza kukinasa kile kitu kwamba ndio kinamaanisha hivyo kilivyoongea. Haleluya. Lakini Paulo alileta huo ufunuo. Na anasema sikujifunza kwa mtu. Sikujifunza kwa mtu yeyote. Nilifunuliwa na Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Paulo ni mtu ambaye alikuwa ana mafunuo deep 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 deep. Lakini katika Wakorintho wa pili hiyo hiyo sura ya 11 mstari wa 12.
Lakini nifanyalo.
Sio, Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 12.
Mstari wa kwanza.
No, naona nilikosea kuna kili. Yaani kuna sehemu inasema katika kufunga sana mara nyingi. Amen. I believe ni hiyo ya pili. Ila nimekosea tu mstari. Hallelujah. Yeah. Okay. Anyway, tuache. Lakini Paulo anasema katika kufunga mara nyingi. Yeye alikuwa ni mtu wa kufunga mara nyingi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi, na ndio maana alikuwa na ufunuo mwingi sana. Amen. Alikuwa na ufunuo mwingi sana. Kwa point yangu ni kwamba ni katika wakati wa kufunga na kuomba ndipo kuna kupa kuyafikia maono na mafunuo ya Bwana. Amen. Yes, kuna mambo ambayo yanaendelea na mengine huyapendi, umeomba sana, hujajua. Sio kwa sababu Mungu hataki kuongea na wewe, ni kwa sababu ameongea na wewe hujasikia. Amen. Lakini kitu kizuri ni kwamba ile sauti ya Mungu bado ina exist katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ukitune in, amen, unaanza kunasa yale nini kinaongelewa na nini kiliongelewa. Haleluya. Kama hivi saizi redio wapo iko inaongea, lakini sisi hapa hatujawasha, kwa hatuelewi kinachofanyaje.
Kinachoendelea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati wa kufunga na kuomba ni wakati ambao umetune, ambapo unaweza ukasikia Mungu akiwa anaongea.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha mwisho ni kwamba kufunga na kuomba kunatupa nguvu dhidi ya shetani kupitia mafunuo. Haleluya. Kufunga na kuomba kunatupa nguvu dhidi ya shetani kupitia mafunuo au kupitia ufunuo. Wow, shetani kama shetani hana nguvu. Amen. Biblia inasema nguvu zote ni mamlaka yote mbinguni na duniani ninayo mimi. Yesu baada ya kufufuka, Yesu alisema hiyo kauli. Mamlaka yote. Yote maana yake nini? Yote. Kwa hiyo za serikali akasema kabisa hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Yeye ndo kawapa hawa marais na nini? Katoa mamlaka. Haleluya.
Amina.
Lakini mamlaka yote anayo nani? Yeye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amen. Kwa hiyo shetani hana mamlaka, hana nguvu za kupambana na mtoto wa Mungu yeyote yule. Amen.
Amina.
Lakini shetani ana jeuri, ana akili za kupambana na watoto wa Mungu. Narudia tena. Shetani hana nguvu za kupambana na watoto wa Mungu, ila shetani ana akili za kupambana na watoto wa Mungu. Amen. Wakorintho wa pili 2:11. Wakorintho wa pili 2:11 inaliweka wazi wazo hilo. Anasema shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Amen. Shetani atamshinda mtu yule tu ambaye hajui fikra zake, hajui akili zake. Amen. Shetani atamshinda mtu yule tu ambaye hajui.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kimsingi neno linalotumika ufalme wa giza katika Biblia linaitwa ufalme wa ujinga. Amen.
Amina.
Yes, katika Kiebrania neno ujinga na neno giza ni neno moja. Haleluya.
Amina.
Neno ujinga na neno giza ni neno moja.
Moja.
Kwa hiyo Biblia inaposema shetani ni mfalme wa giza, inasema shetani ni mfalme wa ujinga. Kwa mpaka utakapoingia kwenye engo yake inaitwa ujinga, ndipo atakapokudhibiti. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka utakapopatikana kwenye ufalme wake unaitwa nini?
Ujinga.
Hapo tu ataweza kukudhibiti. Amen. Yeah. Kwa hiyo shetani anatawala kupitia yale tusiyoyajua. Amen. Shetani anatutesa kupitia yale tusiyoyajua. Na kitu muhimu ni kwamba usimsikilize shetani kuhusu shetani, utapotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimsikilize nani?
Shetani.
Kuhusu shetani. Utapotea. Moja kati ya watu wanaodanganya ni wale wanaosikiliza mapepo yanaongea. Unayapa maiki. Umekuja lini hapa? Juzi. Umeletwa na nani? Na mama yako mzazi. Kuanzia sikio na mama yako mzazi amsalimiani. Haleluya. Ya, inawezekana kweli, lakini hatuna uhakika kwa sababu huyo ni muongo na baba wa huo. Unamsikiliza nini? Kama unataka kudanganya, uzulia tuition yake. Rahisi tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kumsikiliza Roho Mtakatifu. Amen. Juu ya siri zinazoendelea katika ulimwengu wa roho. Amen. Siri zinazoendelea katika ulimwengu wa roho ziko tofauti sana na kinachoendelea mwilini. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Katika eneo ambalo tunamhitaji Roho Mtakatifu sana ni eneo la kushughulika na shetani. Haleluya. Eneo hilo unamhitaji Roho Mtakatifu yeye ahusike, kwa sababu anatenda kazi katika giza, katika siri, katika kutokujua kwako. Haleluya.
Amina.
Sasa wakati wa kufunga na kuomba ni wakati ambao hatimaye umepatikana mbele za Roho Mtakatifu akuambie what is wrong, shida iko wapi?
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa usiseme sina muda. Ukisema huna muda wa kufunga na kuomba, then hauna muda wa kujiponya nafsi yako. Haleluya. Hauna muda wa kupata Roho akwambie siri, nini kiko nyuma ya nini ya pazia, nini kinakutafuna kwa nyuma. Haleluya. Kwa ni wakati ambao tumepatikana mbele za Roho Mtakatifu katika kufunga na kuomba, ni wakati ambao hatimaye anaweza akaanza kutuambia kwamba hiki unakiona kinaenda hivi wala sio hivyo, ni hivi, na hiki kinaenda hivi wala sio hivyo, ni hivi. Well, ni vizuri sana kwa kutumia hekima ya kibinadamu, lakini ukweli ni kwamba haijibu maswali yote. Haleluya. Hekima ya kibinadamu haijibu maswali yote. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anakosana yeye na dada yake. Okay? Sasa alikuwa rafiki yangu, kuona mimi alikuwa ananiambia kwamba yani dada yule mkorofi. Basi na mimi kichwa changu kikaseti kwamba yani yule dada yake mkatili. Basi siku moja tu tupo, Roho wa Bwana akanifunulia. Nikamuona pepo amekaa katikati ya yeye na dada yake. Amen.
Amen.
Nikaamuru, wewe pepo toka. Haleluya.
Amen.
Sasa na mimi mwenyewe pia nilikuwa nishajua kwamba yule dada ni mtu mbaya, kwa sababu huyu anakuja na sababu, na sikuwa sina uwezekano wa kumsikiliza dada naye akanipa za kwake. Lakini kwa sababu huyu ndo rafiki yangu nikawa najua yani yule dada yule, na mimi namwangalia hivi kwa kaa mbali na huyo dada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe hila inatenda kazi na shetani yuko pale. Hasa hakuna hekima ya kibinadamu ambayo utaweza kuwakalisha yule na dada yake wakaelewana. Wameshakalishwa, imeshindikana, wakawaacha hivyo hivyo. Amen. Kumbe walihitaji wasogee mbele za Bwana awaambie shida sio dada wala sio mdogo wa mtu. Kuna shetani kaingilia hapo katikati, analeta misunderstanding. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme sina muda wa kufunga na kuomba, unajiua mwenyewe. Unao muda. Ndio maana unakula, ndio maana unalala, ila hujui maombi ya kufunga na kuomba yatakusaidia nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji kuja mbele za Bwana kwa njia ya kufunga na kuomba ili tujue. Amen. Yako maswali ambayo sisi tunayo hatuna majibu yake, tuyalete. Lakini pia tukae atuambie yeye anachotaka, kwa sababu yako mengine ambayo hata hujui kwamba linaendelea, hata hujui kwamba kuna kitu. Amen. Ghafla yeye anatokea anakwambia hapa kuna shida. Mbona pako vizuri tu? Katika uzuri wake huo kuna shida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe naamini sasa umeelewa.
Amina.
Amen. Kwamba kisingizio chochote cha kukosa nafasi ya kufunga na kuomba ni ujinga. Ni kutokujua umuhimu wa kufunga na kuomba. Amen. Lakini Yesu kwa kujua umuhimu wa kufunga na kuomba, aliacha huduma akaenda kufunga na kuomba.
Amina.
Aliacha chakula akaenda kufunga na kuomba. Amen. Naamini utaacha chakula ufunge na kuomba. Amen.
Amina.
Utaacha huduma, sijui kama una huduma, ufunge na kuomba.
Amina.
Haleluya. Utaacha maji, utaacha usingizi. Amen. Na mengineyo mengi. Utaacha mapenzi ili ufunge na nini? Na kuomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama mahali ulipo sasa. Jesus Christ.